Na mtazamaji, na mgeni ambaye tutajadiliana naye kwa pamoja ni Abdallah Saleh Omar. Huyu ni mkurugenzi idara ya ajira kutoka Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Karibu sana mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru.
Tumekuzoea
Yeah.
kukuona katika ile idara ya ustawi wa jamii. Sasa leo tunakuja tunazungumza na wewe ikiwa mkurugenzi wa Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, kitengo cha idara ya masuala ya ajira. Majukumu huko yanaendaje na harakati?
In fact nashukuru sana kwa kufika katika studio leo, lakini nimefarajika sana kuja katika hii wizara kwa sababu tunashughulikia tatizo la taifa. Masuala ya ajira sasa ni national agenda, na katika idara ya ajira jumla ni kwamba tuna vitengo vikuu vitatu. Kuna kitengo cha masuala ya employment creation, masuala ya kubuni vyanzo vya ajira. Tuna kitengo cha labor statistic ya kukusanya hizi takwimu za ajira, na kitengo chingine cha kuhusiana na masuala ya labor market, soko la ajira. Kwa hiyo ni kwamba tunakwenda vizuri, na idara hii tokea kuundwa mwaka 2000 na iliundwa mwaka 2011, lakini ilifuatiwa na sera, authority yake ni sera ya ajira ya Zanzibar ambayo ilikuwepo mwaka 2009 ikapelekea kuundwa hii idara, na hivi sasa hii idara tokea kuundwa ni takriban miaka 12 tangu kuundwa, na rationale ambayo imesababisha kuundwa ni kwamba ni baada ya zile recommendations ILO pamoja na compliance wa sheria mbalimbali na ile mikataba ambayo Tanzania tumeridhia ikiwa ni pamoja na Zanzibar, ikaonesha kwamba kuna haja ya kufocus katika masuala ya ajira, kwa sababu ni kwamba ili kuweza kumeet ile requirement ya decent work, ajira zenye heshima, ni vyema tukafocus tukalipa concentration swala la ajira, employment creation, kwa sababu ni kwamba tukiangalia wimbi hili la population pressure inavyokuwa na masuala ya urbanization na masuala ya migration, kwamba kumekuwa na watu wengi sana wanatoka nje ya nchi wanakuja Zanzibar na wengine wanatoka Zanzibar wanakwenda nje ya nchi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba swala la ajira lipewe msukumo mkubwa sana.
Sawa, lakini mkurugenzi, tunaposikia ajira tunapaswa tufahamu nini hasa ndani yake?
Unaposikia suala la ajira, mtu anazungumza employment kwa Kiingereza au ajira, tunapaswa tuangalie zile element of decent work. Ajira ni ipi yani? Ajira kwanza inazungumzwa hapa ni ile ajira ambayo ni ina heshima. Sawa, decent work. Decent work utaitambuaje? Kuna element nne ambazo zinatambulisha ile decent work. Ya mwanzo katika nne hizo ni kwamba pawepo na ile job creation. Job creation ni yale masuala ya kutengeneza zile ajira, sawa, kutengeneza, kubuni mikakati na nini, ndio job creation, and that why ikaundwa idara ya ajira. Jambo jingine ambalo tunapaswa kutizama ni swala la right at work, zile haki za mfanyakazi katika sehemu za kazi. Je, kuna sheria yote ambayo ina guide? Na tushukuru alhamdulillah, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeweka hii sheria mwaka 2005 nambari 11, sheria ya ajira, ambayo imempa mamlaka kamishna ku take responsibility ya compliance katika sehemu za kazi, ikiwa ni pamoja na mishahara yao, ikiwa ni pamoja na rights za wale wajawazito katika sehemu za kazi, right kwamba watu wasifanyiwe discrimination, na hilo linafanyika. Kwa hiyo maafisa wa kamisheni ya kazi wamekuwa wakifika katika zile workplace tofauti Unguja na Pemba kwa ajili ya kwenda kwa protect watu na majanga mbalimbali ambayo yanaweza kuwatokezea. Kwa serikali iko macho juu ya hapo. Lakini chingine ambacho tunapaswa tukaangalia ni masuala ya social protection, masuala ya hifadhi ya jamii. Tutaitambua vile vile hii ni ajira ikiwa yule mwajiri atakuwa anachangia kule ZSSF ambayo ni chombo cha kilichoundwa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kucollect ile michango ya wafanyakazi. Kwa kuna percentage ambayo mfanyakazi anachangia na percentage nyingine ambayo anachangia mwajiri. Kwa upande wa private ambao sisi tunaangalia kwa mujibu wa sheria ya ajira ni kwamba mwajiri anakuwa anachangia percentage yake alopaswa kisheria na yule employee mwajiriwa anachangia. Sawa? Lakini hata hivyo ni kwamba kuna effort mbalimbali kupitia ZSSF sasa hivi zimechukuliwa kuanzisha mafao mbalimbali ya kuweza kumprotect huyu mtu.
Sawa sawa.
Kwa mfano hizo unemployment benefit, masuala ya workers compensation fund katika NSSF wameweza kucreate ili mfanyakazi aweze kuwa protected. Na mwisho lakini kuna masuala ya social dialogue. Masuala ya kuprotect haki za wafanyakazi haya yanakwenda katika kwa mujibu wa sheria za ILO kwamba ni lazima ipatikane ile tripartite plus, kwamba mwajiri awepo, vyama vya wafanyakazi viwepo, vyama vya waajiri viwepo na serikali iwepo. Kwa hiyo tukizungumza masuala yote manne hayo ndio tunapata definition of employment.
Aha. Aha. Sawa, nakushukuru sana mkurugenzi kwa ufafanuzi huo katika mambo hayo ambayo umeyazungumza. Lakini tukirudi nyuma, Mheshimiwa Rais katika kampeni mwaka 2020 alikuwa anazungumzia swala zima la ajira na watu ile wamelichukua sana kuhusiana na ajira 300,000 katika serikali hii ya awamu ya 8 atatengeneza kwa mnasaba huo.
Yes.
Tunaweza kuitathmini kwa kiasi gani hivi sasa, na tunasema sasa wananchi kuna jambo ambalo wanalielewa tofauti na makusudio ya Mheshimiwa Rais au kuna nini hasa?
Well, kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu kwa kuichukulia seriousness ile suala la agenda ajira, ambapo kama nilivyosema kwamba ni national agenda, kwamba kaliangalia kwa mtazamo wake kiukweli, yani that why akaweza kutoa msukumo katika wizara tofauti, interventions za kusaidia lile wimbi la watu ambao hawajaajiri waajiriwe. Kwa mfano yani intervention iliyochukuliwa katika wizara yetu yani, kuna idara inaitwa ZEA, Zanzibar Economic Empowerment Authority, wakala wa uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kuna pesa nyingi sana ambazo Mheshimiwa Rais kazitoa kwa ajili ya kupewa mikopo wa wananchi na mikopo ile iko ya aina tofauti. Kuna wananchi watu ambao wanapokea mikopo ile ambao ni vikundi ambao vimejiorganize kupitia idara za ushirika pia, lakini hata individual, mtu mmoja mmoja, ni kwamba huwa anakopa. Sasa ni kwamba imeweza kuleta impact kubwa sana kwa wananchi, kwamba ukienda hivi sasa katika jamii huko Unguja na Pemba ni kwamba kuna vijana wake kwa waume, wazee kwa vijana ambao hivi sasa wameweza kutengeneza business, kutengeneza mambo mbalimbali ambayo anapatia kipato na anasomesha watoto wao na wanaendesha maisha yao vizuri sana kusema kweli, badala ya kuitegemea serikali.
Kwa tafsiri hiyo mkurugenzi, kwa tafsiri hiyo ina maana kwamba Mheshimiwa Rais alikusudia kwamba sio ajira zile za kuajiriwa, lakini ni ajira kwa pande zote, kujiajiri na kuajiriwa.
Ya, sahihi kabisa, kwa sababu ni kwamba serikali kama serikali kuna limited au kuna scarce of employment post. Ni kwamba posti ambazo zimo ndani ya serikali ni chache na watu ni wengi. Lakini la pili ni kwamba kwa mujibu wa definition ambayo nimekueleza pale mwanzo, decent work ni ipi? Yani decent work sio serikalini tu, yani unaweza kuipata katika private sector, unaweza kupata hata katika informal sector, kwamba watu wakipewa mitaji wakianzisha biashara wanaweza kutengeneza ajira kwa wenyewe wao, halafu wakaweza kuajiri na wengine. Lakini hata hivyo ni kwamba kwenye sekta hizo za uchumi wa bluu kuna ajira nyingi sana ambazo zimepatikana baada ya wale wavuvi na watu wengine kuweza kukopeshwa zile boats, wameweza kujiajiri na kuleta impact kubwa sana katika jamii ya Kizanzibari na sekta nyingine tofauti.
Sawa. Inaonekana nchi nyingi za Afrika kuna changamoto hiyo ya upatikanaji wa ajira. Sasa kwa upande wetu hapa Zanzibar, unaona ni maeneo gani ambayo bado vijana au wananchi kwa ujumla hawana mwamko kuona fursa kwamba hapa tunaweza kujiajiri au kuajiriwa?
In fact, unemployment ni world crisis kila sehemu hivi sasa duniani. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda America, ukienda Europe, wanazungumza hiyo. Kwa sababu gani? Yani kama ile mwanzo ulivyoeleza kwamba post of employment zilizopo hazilingani na ukuaji wa watu, population, ndio maana ikawa hivyo. Sasa basi ni kwamba mwamko ni mkubwa, kwa sababu ni kwamba wazee hivi sasa wa Zanzibar wameamka sana kielimu, wao wamesoma na watoto wao wanataka wasome, sawa, hilo moja.
Ndio.
Lakini wengine ni kwamba tunaangalia utandawazi, masuala ya globalization, TV na simu hizi zinaonyesha ni kwa namna gani watu wanavyoweza kuitumia technology katika kujiajiri. Lakini hata hivyo, kama kwamba haitoshi, hivi sasa kuna masuala ya labor migration, Kwamba watu wanasafiri kutoka Zanzibar kwenda nchi nyingine, hususan kwa sisi hapa ni kwamba nchi za Kiarabu hizi wanakwenda kutafuta fursa kule, kwa sababu kwamba wana information hivi sasa ni kwamba ajira sio lazima itoke hapa tu, inaweza ikatoka hata nje ya nchi, ili mradi ikizi vigezo vya decent work.
Aha, sawa. Kutokana na masuala kama hayo umetueleza nafasi za ajira kwa upande wa serikali na ukazungumza kwamba haina maana jopo kubwa la watu au watu wote wanaweza kuajiriwa huko serikalini, lakini kuna jitihada nyingine ambazo mnazifanya kama idara yenu kuhakikisha kwamba mnatengeneza nafasi ili watu wapate fursa ya kujiajiri wenyewe na masuala kama hayo, kwa mfano masuala ya mikopo na mambo mengine ambayo kwa ujumla yanafanywa na serikali ya awamu ya 8. Lakini kupitia hilo pia tunakuja kwenye upande wa tatu ambapo kuna hawa mawakala ambao wao ni mawakala binafsi wanaotengeneza au wanaoeka uhusiano mzuri baina ya mtu na nafasi ya ajira fulani ambayo ipo ndani au zaidi ipo nje ya nchi. Hata juzi kati tu nilisikia taarifa ile kutoka Baraza la Wawakilishi ikizungumzia masuala hayo hayo na takwimu zile zilizozungumzwa pale kutoka mwaka 2022 na 23 kuhusiana na nafasi hizo za ajira ambazo mawakala binafsi wamefanya jitihada hizo. Takwimu mmezichukua nyinyi, lakini hebu tueleze sasa, mtu anaposikia mawakala hawa anatakiwa afahamu nini?
Mtu anaposikia mawakala au kwa mujibu wa sheria ya mwaka 2005, sheria ya ajira, ni kwamba kwa Kiingereza wanaitwa Private Employment Agency. Hawa wameundwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuna kanuni ambayo ina guide, inaitwa regulation ya Private Employment Agency.
Inaongoza.
Ni kwamba hawa wanasaidia serikali, yani nafasi ile ambayo wana play mawakala ilikuwa inapaswa kufanya serikali, lakini kwamba kwa kuona serikali umuhimu wake yani, kwa hiyo ikaona kwamba ni vyema kutanua huduma na kutanua wigo yani, kuisogeza kwa jamii zaidi yani.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanafanya kazi za serikali kiasi ya kwamba ni kwamba kazi zao ni kuratibu na kufanya registration ya wale job seekers wote ambao wanatafuta kazi, na kwa sasa wameweza kufanya kazi nzuri sana, na wapo 16 hawa Unguja na Pemba, lakini Unguja wako 15, Pemba yuko mmoja, lakini wameweza kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuwa na umoja wao ambao unaitwa ZANPE hivi sasa, ambao na guide.
Aha. Sifa za hao mawakala ni zipi?
Sifa ya kwanza awe Mzanzibari, ni kwamba yule ambaye ana ile taasisi ya wakala awe Mzanzibari. Lakini sifa nyingine ni kwamba awe na good reputation. Halafu ya reputation kwa jamii, maana yake asiwe kibaka, ni hatutaki watu wajanja wajanja maana yake sisi yani.
Picha au haiba nzuri.
Lakini awe anafahamu vizuri sheria. Lakini kama kwamba haitoshi, ni kwamba awe na uwezo likitokea tatizo aweze kulifuatilia, pamoja na kuwa na connection na zile taasisi mbalimbali ambazo zinafanya kazi za uwakala kama yeye katika nchi mbalimbali, na wameweza kucomply mambo kama hayo. Kwa hiyo tukiangalia regulation hii kuna sifa nyingi sana ambazo zimeelezwa pale ambazo nitashindwa kuzieleza hapa kutokana na kipindi kwamba ni kidogo, hakiwezi kueleza mambo mengi. Kwa hiyo tukienda katika ile regulation tunaweza kuona mambo mbalimbali ambayo wakala kama wakala anapaswa kuwa nayo, au mtu mwenye sifa za kuwakala akitaka kuwakala anaweza kufuata akaja tukamfanyia registration. Lakini pia anatakikana alete maombi kwa kamishna wa kazi, pia mtu kama ana interest ya kuweza kufanya kuwakala.
Hamjabaini changamoto kwamba baada ya kuwepo aina hizo za mawakala, baadhi ya watu pia wanajichomeka chomeka humo kwa lengo la kukusanya fedha kwa maslahi yao?
Kiukweli unapodili na binadamu ni kwamba kuna advantages na disadvantages, kwa sababu hakuna ambao ni mkamilifu, kwamba kila kitu kina changamoto zake. Ni kwamba kumekuweko na changamoto nyingi. Kuna miongoni mwao ambao kwa mujibu wa kanuni na kanuni nakataza kwamba job seekers, mtu ambaye anatafuta kazi hatopaswa kutozwa fedha, lakini ni kwamba kuna tuhuma hizo kwamba wengine wanajihusisha na mambo ambayo sio uaminifu kama hayo, kweli ipo.
Tafuta kazi.
Na kuna wengine hata si mawakala wanajifanya kwamba ni mawakala ambao kwamba kwa lugha rahisi ni mawakala bubu manake.
Kwa hiyo sheria zetu hatuoni kwamba Kama kuna mwanya fulani hivi unaonekana kusukuma sasa baadhi ya watu ambao hawahusiki kabisa kama ni sehemu ya mawakala kujitia huko.
Naweza kusema kwamba sheria ziko vizuri, lakini imejengeka kwamba katika kila taasisi au katika kila pahala ambapo pana masuala ya kiuchumi haya ni kwamba hapaachi madalali. Madalali huwa wanakuwepo, lakini sheria iko vizuri. Lakini kama kwamba haitoshi, ni kwamba serikali sasa, Wizara ya Kazi, kupitia Wizara ya Kazi, ni kwamba tunafanya review ya hii sheria na hii kanuni kuona kwamba kama kuna any loopholes tunaweza tukazitumia. Lakini hata hivyo, jitihada nyingine ambayo tunaifanya hivi sasa ni kwamba wizara, Mheshimiwa Waziri alitupa oda, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu kwa kushirikiana na Katibu Mkuu wetu Bi Mariam, tulipokea agizo kwamba tutengeneshe vitambulisho ambavyo ni special kwa ajili ya hawa mawakala, ambavyo hivyo ni kwamba serikali ndio atavihold kuwapatia mawakala. Ikitokezea any problem tunaweza tukawanyang'anya na tukaweza kuwafutia leseni kama kuna problem, kuna ground ya kufanya hivyo. Na kwa hawa mawakala bubu ni kwamba sheria ichukue mkondo wake tu, maana yake ni kwamba na masuala haya ni kwamba wengine huwa wanafanya kwa njia ambayo ni secret, huwezi kubaini, na baadhi ya wakati hawa ambao tunawabaini jamii yenyewe huwa haina mwamko, kuna ule muhali, maana yake ni mtu anashindwa kuja kutoa ushahidi, unaambia njoo toa ushahidi kwamba uliona kwamba ulichukuliwa fedha zako. Ni kwamba akiona kama pengine ni jamaa yake atakuja kufungwa, atakuja kufanywa hivi, ni kwamba anakataa mwanajamii mwenyewe. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na jamii kuweza kuhakikisha kama mambo yanaenda vizuri, lakini kama kwamba haitoshi ni kwamba tunatarajia kufanya uhakiki mkubwa kwenye maeneo ya maofisi ya mawakala na kuweza kuask taasisi tofauti ambazo zinafanya kazi na hawa mawakala, kwa sababu mawakala wanafanya kazi na Wizara ya Kazi, lakini pia wanafanya kazi na Wizara ya Afya, kwa sababu huyu job seeker huyu hawezi kumconnect na ajira mpaka aende akafanyiwe medical check up, ni requirement hiyo. Lakini pia lazima apate ile hati ya tabia njema, hayo anaita police clearance, na migration kwa ajili ya kusafiri. Kwa kwamba tunafanya kazi kuna hawa wadau hawa kuona kwamba wanaangaliaje mawakala.
Katika takwimu ambazo zimetajwa hivi karibuni, takriban ya ajira ambazo zimezalishwa nje ya nchi ni kama 2883 hivi kama sikosei. Na hizi ni kupitia maeneo mbalimbali, kwa mfano Oman, Kuwait, Saudi Arabia, Seychelles na maeneo mengine. Lakini najiuliza swali, pindi inapotokezea tatizo kwa yule ambaye amepelekwa kule, nani tunakwenda kumkamata hapa? Nani wa kuwajibika hapa?
Kwanza tufahamu kuna issue ya employment relationship. Mahusiano ya mwajiri na mwajiriwa ni hawa parties hawa, mwajiri na mwajiriwa. Lakini role ya wakala iko wapi? Yani role ya wakala ni kwamba yeye ndo anamfanya for the first instance, anampokea yule job seeker pale.
Anamtengenezea nafasi.
Akisha kumpokea job seeker, anamconnect na ajira kupitia idara ya ajira, kwamba sisi ndo tunatoa zile authorization letter kwamba migration waridhie pale kupita ule mtu wa airport kwamba amepitia utaratibu. Lakini once anapofika kule ni kwamba kuna machineries ambazo zinafanya kazi kama tulivyo sisi katika nchi yetu. Machinery ya kwanza, machineries nazungumza kwamba taasisi ambazo zinamlinda huyu mfanyakazi.
Una maana gani hapa? Machineries.
Machinery ya kwanza ni ile wizara ambayo inahusiana na masuala ya kazi. For example, kama ikiwa ni Oman, kuna kamisheni ya kazi na pia kuna mikataba ambayo wameridhia, mikataba mbalimbali ambayo ni conventions za ILO ambazo ziko ni universal,
Za ulimwengu.
kwamba sasa hivi kuna core convention kama 8, lakini zinatarajiwa kuwa zitakuwa 10 very soon, kwamba hizi either uwe umeridhia masuala ya kazi, mikataba ya kazi ya ILO au hujaridhia, ni kwamba hizi zitakubind. Kwa kuna ofisi za ubalozi, pia kuna maagenti ambao wamewa connect na agent wa nchi yetu kwa ajili ya kwenda kule wafanya kazi. Kwa kwamba kupitia hawa maagent na maagenti tanzu ambao walioko katika zile nchi, embassy zetu katika zile nchi na zile wizara, tunahakikisha kwamba wale watu wetu wanapokuwa kule wanaishi vyema kabisa. Lakini ikitokezea la kutokezea ni kwamba kwa vile mtu huyu kapita kihalali katika njia za uhalali, yani channel ambayo ni proper, basi anasaidiwa. Lakini tumebaini kwamba kuna wengine bado hawajakuwa na uelewa, wanapita njia ambazo ni haziko kwa mujibu wa sheria.
Na hao ndio nilikuwa nataka nije huko sasa. Hao utaratibu wao uko vipi?
Sasa hawa imekuwa zikitokezea shida, lakini sasa anapofika katika country Of destination ni kwamba bado itakuwa ni jukumu la serikali ya Jamhuri ya Muungano kuhakikisha kwamba rights zake zinalindwa kupitia ile embassy nchi husika.
Aha, sawa sawa mkurugenzi, tutarudi tena hivi sasa.
Tunasaidia.
Utaratibu wa kipindi chetu na tuongoza kwamba tunakwenda kuangalia ujumbe kutoka kwa mdhamini. Tukirudi tuendelee na mjadala huu. Kwenda kukamilisha upande wa mjadala huu, mgeni ambaye tumemwalika ni Abdallah Saleh Omar. Huyu ni mkurugenzi idara ya ajira kutoka afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Anatujuza hapa zaidi kuhusiana na hali ya ajira na kwa ujumla tunakwenda kuangalia wale mawakala binafsi wa masuala ya ajira. Mkurugenzi, katika maelezo yako umeeleza vitu vingi sana, lakini sasa hebu tueleze tukilinganisha ile takwimu ya Mheshimiwa Rais aliyotaja ajira 300,000 na kutoka mwaka 2020 mpaka sasa hivi ni miaka mitatu, hali ya ajira kwa mujibu wa takwimu, na umeeleza kwamba idara yako ina vitengo. Moja ya kitengo ambacho kipo ni kitengo cha masuala ya idadi hizo.
Labor statistics.
Labda sasa tueleze ajira mpaka sasa zikoje, ni ngapi?
Fine, very good question. Ni kweli Mheshimiwa President wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mungu amjaze kheri, ni kwamba aliahidi kwamba atazalisha katika kipindi chake cha mwaka 2020 mpaka 2025 ajira 300,000, na hiyo iko katika manifesto ya CCM ambapo ndio chama ambacho kinaongoza serikali. Kwa kiasi kikubwa sana ni kwamba tumeweza kuitekeleza, na kwa zile taasisi ambazo sisi tumezifikia hadi sasa, kuanzia mwaka 2020 mpaka 2023 hii 22, ni kwamba kupitia mawakala binafsi wa ajira wale ambao wameenda nje kama walivyotoa taja takwimu kwamba ni 1472, lakini sasa ni kwamba kwa wale ambao wana miaka inazidi hii, nafahamu kwa wale ambao wameajiriwa kwa mujibu wa labor market, ile survey ambao wamefanya mtakwimu, ofisi ya mtakwimu mkuu, ni kwamba ni 637,048, lakini kwa zile taasisi ambazo kamisheni ya kazi wamekwenda kuomba mikataba pale ambazo ni za ndani ya nchi, ni kwamba tulizozipata ambazo tuko nazo hivi sasa, kwa wale ambao wana mikataba
Ni zile ajira. Na hilo tunaweza tukaligusa mwisho, mkurugenzi, lakini sasa mnafahamu kwamba kuna hawa ambao wanafanya kazi za mikataba na wengine wanafanyishwa kazi bila mikataba.
sawa,
Mnawafahamu hawa?
wanafanyishwa kazi kwa mikataba tunafahamu kwa sababu
Na hawa wanaofanyishwa kazi bila mikataba kila siku wanaambiwa mikataba kesho, lakini wanafanyishwa kazi. Na hii zaidi inatokezea maeneo ya hoteli huko, kuna maeneo tofauti wapishi na mambo mengine. Kwa mfano watu kama hao wanajitokeza na kuzungumza changamoto zao kwamba wanafanyishwa kazi lakini mikataba hatupewi, tunapigishwa picha lakini hakuna kinachoendelea, sisi tunafanya kazi tu, mkuu wetu anatulipa anavyotaka yeye. Nyinyi kwa kupata tu taarifa kama hizi mnalenga nini hasa na mmefanya nini?
well, ni swala zuri. Naomba kwanza nirejee statistic nimeipata hapa. Wale ambao wana mikataba ambao mikataba yao imethibitishwa na kamisheni ya kazi mpaka kufikia sasa ni 22,882, sawa, kwa kipindi hichi ambacho kutoka 2020 hadi sasa. Lakini kuna ajira nyingine ambazo ni informal ambazo ni nyingi zaidi, maana yake hizo hatujazifikia, Lakini tunatarajia kwa kushirikiana na mtakwimu mkuu wa ofisi wa serikali kwamba tutakwenda kuzicollect up to December, itakuwa tumeshapata data zote ambazo tunatarajia kwamba hata hivi sasa 2025 bado, lakini hizo 300,000 tutakuwa tumeshazipita maana yake. Kwa upande wa question ambao umeniuliza, kwa wale ambao hawana mikataba, kazi kubwa ya kamishini ya kazi au miongoni mwa core functions za kamishini ya kazi ni kuangalia compliance. Compliance ni nini yani? Kuhakikisha kwamba wale waajiri wamemeet requirement za sheria ya ajira. Kwa hiyo manake tunafanya ukaguzi, na ukaguzi huu kuna ukaguzi ambao unafanywa kwa modi tofauti. Kuna ukaguzi wa kushtukiza, kuna ukaguzi wa kutoa taarifa. Ni kwamba wanafanywa ukaguzi, ikibainika kama kuna mwajiri ambaye anamfanya kazi hana mkataba, ni kwamba huyu anachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Aha. Mkurugenzi, tunaelekea ukingoni, lakini nilikuuliza swali, maeneo gani unaona kwamba bado wananchi hawayafahamu kama huku kuna fursa, ikiwa ni fursa ya kuajiriwa au ya kujiajiri? Ungejaribu kutueleza hapa, kwa sababu nyinyi pia mnafanya tafiti, mnakusanya takwimu ili kufahamu hayo kwa undani.
Kwa mujibu wa mapping ambayo imefanywa na watu wa chuo kikuu Zanzibar University, nitajibu kwa mujibu wa hiyo mapping. Kuna mapping ambayo wameifanya wakaonesha kuna taasisi ambazo 8 ambazo hizi ndo kuna ajira. Lakini zaidi ni kwamba katika zile taasisi 8 ambazo zina ajira zile, ikiwemo utalii, ikiwemo blue economy, ikiwemo masuala ya digital na kadhalika, haya ndo ambayo ana ajira. Lakini kuna mengine ambayo sasa fursa hatujaziona sisi kama kuna fursa, ambapo wenzetu wamekuwa wakipiga hatua manake. Kwa mfano, ukienda katika nchi za Oman au Middle East, utakuta kule ni kwamba utakuta ma housemaid ambao wana masters, wana degree wengine, kwamba Ni mfanyakazi wa ndani manake, lakini ana act professionally.
Wafanyakazi wa ndani.
Kwamba hii ufanyakazi wa ndani hii tusichukulie sisi kwamba wanafanya kazi wale watu ambao hawakubahatika kusoma, ambao hawana access ya kiuchumi au watu masikini. Kwa wenzetu wako serious kiasi ya kwamba wanafanya watu na elimu zao. Na moja ambalo tumeliona kwa wale waajiri ambao wako kule ni kwamba kuna modern families hizi, kwamba na masuala ya education kama ilivyozungumza katika taarifa pale mwanzo kwamba masuala ya elimu, leo ni siku ya elimu, sio ya siku ya elimu, Kwamba ni compulsory kwamba watu wote wanatakikana waende skuli wakasome.
Jana.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba yule mfanyakazi anafanyisha watoto tuition, masomo yao, anafundisha Kiingereza, anafundisha nini. Kwa zile pale zote ni ajira kiasi ya kwamba wafanyakazi kutoka Philippines na nchi nyingine za Far East wana value kubwa zaidi, hata mishahara wanaopokea ni mikubwa zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo kuna hili eneo hili ambalo hatujaliona au tunaliona kama ni la kada ya chini, lakini tukilifanyia preparation nzuri tunaweza tuka raise income kubwa sana na remittance kubwa sana katika nchi yetu.
Aha, sawa. Hebu tumalizie na wito kwa hawa vijana ambao wanamaliza kusoma huko, wengine awali tulikuwa tunasikia tu malalamiko kwamba mitaala yetu haitutengenezi bwana kujiajiri, tunategemea tu kuajiriwa na masuala kama hayo, lakini kadri mitaala inavyobadilika na michakato kama hiyo inavyoendelea ndivyo inavyomjenga kijana. Sasa yule ambaye anatarajiwa kumaliza hivi karibuni na anayekuja pia, unamwambia nini?
Well, kwanza hiyo concern kwamba mitaala haitusaidii ni kwamba ni concern ambazo zipo, lakini jitihada huwa zinafanyika kuhakikisha kwamba kuna research mbalimbali ambazo tunazifanya hivi sasa kwa kushirikiana na hizi technical colleges pamoja na universities, kwamba katika mitaala yao waingize issues za skills development. Ukiacha mbali masuala ya kitaaluma, wajenge ile skill development, yani ule ujuzi.
Ujuzi.
Ujuzi. Maana tuwajengee ujuzi vijana wetu, kuhakikisha kwamba tunaondosha lile gap lililopo kwamba tatizo hapa ni mismatch lililokuwepo, kwamba ile knowledge alionayo huyu kijana ambaye anatoka university au katika technical college haimatch na soko la ajira. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunafanya research mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaingiza katika mitaala ile pale tunapendekeza kwamba imatch, iweze kumatch. Sasa ni kwamba kwa hawa vijana ambao wamemaliza vyuo na hawajapata kazi, Kwamba very soon idara ya ajira kupitia Wizara ya Masuala ya Kazi chini ya waziri wetu mpendwa Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga, tunatarajia ku launch mfumo wa soko la ajira. Na huu mfumo wa soko la ajira huu ni kwamba utafanya registration ya job seekers wote ambao hawakwenda skuli kwa kila alokuwa na interest, na pia hata waliokwenda na university hawa graduates hawa tutaumerge na ma universities, tutaumerge na technical college, kiasi ya kwamba kuhakikisha kwamba automatic mtu akishakumaliza skuli anaingia katika mfumo, akisha kuingia katika mfumo na zile posti zote ambazo zimo ndani na nje ya nchi ambazo sisi tunazipokea, kwa sababu kuna nchi mbalimbali ambazo zinakuja kutafuta wafanyakazi katika nchi yetu, na zile ambazo ni za hotels na sehemu nyingine zinakuwa posted mule.
Wasomi.
Kwa hiyo kijana yote atakuwa na access ya kuomba, na hizi zitaondosha zile bias maana yake. Hivi sasa tunafanya manual, lakini baadaye itakuwa ni system ndio inafanya hivyo.
Nikushukuru sana mkurugenzi kwa kutujuza hayo. Bila shaka tutakualika mara nyingine tena ili tuje kufahamu zaidi kuhusiana na hao mawakala binafsi na mipaka yao na masuala kama hayo.
Asante. Asante sana.
Nakushukuru sana kwa haya ambayo umeyaeleza na bila shaka tutakualika kwa mara nyingine tena.
Nashukuru.
Kwa hiyo karibu.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa shirika la utangazaji Zanzibar, tumezungumza zaidi kuhusiana na hali ya ajira na mawakala binafsi wa masuala ya ajira. Mgeni ambaye tumezungumza naye ni Abdallah Saleh Omar. Huyu ni mkurugenzi idara ya ajira kutoka afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Ametueleza mengi hapa na bila shaka umenufaika. Jina langu ni Ali Kinasa. Kabla ya kuondoka, ni kuambia kwamba kawaida maisha hayakupatii kile unachokitaka, bali ni kile ambacho unakipambania. Hivyo usiache kupambania kile unachokitaka. Endelea kufuatilia shirika la utangazaji Zanzibar na asante.